Nestory Elias, huyu ana miaka 62, ni Mluguru, mkazi wa Bong'ola na kazi yake ni mkulima. Huyu tumemkamata kuhusiana na tukio hili, na katika tukio hili uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba ni kugombea eneo. Marehemu alikuwa anaishi peke yake katika eneo lake, lakini huyu mtuhumiwa baada ya kutoka kifungoni alikuwa amefungwa jela miaka 7 kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia nguvu. Kwa hiyo baada ya kuachiwa kwa msamaha Mei Mosi mwaka huu alianzisha biashara ndogo ndogo, biashara ya kuchoma miogo pamoja na kushona viatu, na hii biashara alikuwa anaifanya katika eneo la marehemu. Ndipo marehemu alipomtaka aondoke katika eneo hilo, kwa maana kwamba asifanyie biashara yake pale, na ndipo mtuhumiwa sasa alipomtishia marehemu kwamba ange muua kwa maana ya kuondoa uhai wake. Kwa hiyo marehemu alikwenda kutoa taarifa katika uongozi wa eneo lile, na ndipo wakati viongozi hao wanajiandaa kuanza kushughulikia tukio hilo, ndipo mtuhumiwa akawa amefanya hayo mauaji. Kwa hiyo chanzo kikubwa hapa ni marehemu kumtaka huyu mtuhumiwa aondoke katika eneo lake ambalo alikuwa anafanyia biashara.
Na kufika kule na kukuta madamu mengi na simu ya marehemu ikaonekana pale kwenye dimbwi lile la damu. Kulikuwa na kanda mbili pale zimeachwa, kuna gongo limeachwa pale, lakini lenyewe limejaa damu. Marehemu kusema kweli hakuwa na ugomvi na watu kabisa, kwa ugomvi wa kutisha kabisa hakuna. Kuna migongano tu midogo midogo.
Ilipofika saa 12 mimi nikaamka, nikawa namfuatia mwenyekiti. Mwenyekiti nafika pale anaongea na simu, anambia bwana Mama Juma, ule mwili ushafanya nini? Ushaonekana eneo la wazi, maeneo ya kwa maskini ambao ndo pale kwenye tukio kama mlifika. Kweli tukatoka kule tukaja mpaka eneo la tukio, tukakuta yule bibi kwa sababu alikuwa ni mweupe na kila mtu lazima mtambue. Tukakuta paja, mikono imekunjwa, vitofa vya mawe, yule bibi wakamshindilia kuziba sura. Basi ilibidi viongozi wakubwa wenzetu wakapiga simu, ndo akasema maskari tupo njiani tunakuja, hadi mpaka jeshi la polisi lilivyofika na kumtoa bibi yetu na kumpeleka mochwari na familia ya marehemu.
Mauaji kwetu huku ni kama sehemu ambayo tayari tunaibidi kuizoea zoea tu, kwa sababu tayari mambo kama haya yanakuwepo. Kuna mauaji ya kunyongwa, kuna mauaji ya kuuliwa kama hivi ya kuchomwa chomwa visu, kuna mauaji yanatokea tu, mama ananigwa nyumbani kwake. Kwa ni hali ambayo tunaumia sana kwa upande wa sisi kwetu Bong'ola huku. Ushirikiano wa serikali tunauomba mkubwa sana kwa mauaji kama haya. Usema ukweli, kwa sisi viongozi unatupa wakati mgumu sana kutafakari na kufikiria mwisho wa siku tunafanyia nini. Tunaomba jeshi la polisi litusaidie kwa hali ya juu sana. Kwa huku juu kwetu ni hali ambayo imekuwa kama ndo changamoto.